Karibu tena mwanamichezo mwenzangu, natumaini wewe ni mzima, mimi pia ni mzima wa afya. Niko hapa leo kwa ajili ya kwenda kukuletea profile ya mchezaji wa Yanga Stephane Aziz Ki. Stephane Aziz Ki amezaliwa mnamo tarehe 6 mwezi wa 3 mwaka 1999 katika taifa la Ivory Coast, lakini kwa asili yeye ni Burkina Faso. Mpaka sasa ana umri wa miaka 28. Ana urefu wa futi 5 na inchi 11 na anatumia mguu wa kushoto. Nafasi anayocheza uwanjani ni kiungo mshambuliaji. Maisha yake ya mpira. Kiungo huyu machachari alianza kucheza soka akiwa ni kijana mdogo mwenye umri wa miaka 18. Alianza maisha yake ya soka ughaibuni, yaani nje ya Afrika, katika taifa la Hispania chini ya akademi ya Rayo Vallecano B ambapo alidumu kwa misimu mmoja tu. Kutokana na uwezo wake wa kusakata kabumbu, alivivutia vilabu mbalimbali vya madaraja ya juu. Akiwa na umri wa miaka 19 rasmi alianza kusakata kabumbu katika timu za wakubwa, ambapo msimu wa mwaka 2015-16 alisajiliwa kunako klabu ya San Roque ya nchini Hispania ambapo alihudumu hapo kwa misimu miwili hadi mwaka 2017. Baada ya hapo alitimkia katika nchi ya Cyprus ambapo aliweza kuvichezea vilabu mbalimbali nchini humo ikiwemo Omonia, Aris Limassol na Nea Salamina mpaka mwaka 2019. Baada ya kuzunguka timu mbalimbali barani Ulaya, mwaka 2019 alirejea nchini Ivory Coast ambapo ndipo alipozaliwa na kujiunga na klabu ya AFAD inayoshiriki ligi kuu ya Ivory Coast hadi mwaka 2020. Msimu wa mwaka 2020-2021 aliweza kusajiliwa na mabingwa wa Ivory Coast ASEC Mimosas ambao alitumikia timu hiyo kwa misimu miwili. Akiwa na mabingwa hao alionyesha kiwango kikubwa sana na kuisaidia timu yake kutoa ubingwa wa ligi na kutinga hatua ya robo fainali kombe la shirikisho barani Afrika kwa msimu wa mwaka 2021-22, huku akiwa amechangia kufunga magoli 16, yaani amefunga magoli 10 na kutoa asisti 6 katika msimu huo. Kutokana na ubora wake alitangaza kuwa mshindi wa tuzo ya mchezaji bora yaani MVP kwa msimu wa mwaka 2021-2022 katika nchi ya Ivory Coast. Mwaka 2022 alisajiliwa na mabingwa wa kihistoria Young Africans Sports Club kupitia juhudi za rais wa timu hiyo Engineer Hersi Said. Usajili huu ulikuwa gumzo na ulitikisa vyombo vya habari Tanzania. Akiwa na Yanga ameonyesha makali yake, hasa uwezo wa kupiga mashuti ya mbali na kupiga chenga zenye mauzi. Kwa msimu wa mwaka 2022-2023 aliweza kuisaidia Yanga kutinga fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika na kutoa kombe la ligi, pia kutoa kombe la shirikisho Tanzania yaani FA. Katika msimu wa mwaka 2023-2024 ameisaidia Yanga kutinga katika hatua ya robo fainali klabu bingwa Afrika na kuipeleka Yanga kileleni katika msimamo wa ligi kuu ya NBC. Kipaji chake akiwa Yanga kimeweza kumsaidia kuitwa katika timu ya taifa ya Burkina Faso mara kwa mara. Pia alijumuishwa kwenye kikosi kilichoshiriki AFCON 2023. Kwa sasa ndiye kinara wa magoli akiwa na magoli 13 katika ligi. Huyo ndiyo Stephane Aziz Ki, kiungo fundi wa mpira mwenye uwezo wa kuuchezea mpira kama atakavyo, huku akiwaacha wapinzani wamelala chali. Kwa update nyingine mbalimbali za michezo, naomba usisahau kusubscribe kisha weka alama ya kengele. Asante sana, kwaheri kwa sasa.